Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Wednesday, the day of families.
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turacyakomeje ya gahunda yo gusenya ibicaniro.
Tunaendelea na ile ratiba ya kuvunja madhabahu na zile madhabahu zinazopinga familia yetu.
Ibicaniro birwanya imiryango yacu. Uyu munsi tugeze ku gusenya igicaniro
Leo tumefikia kwenye kuvunja ile madhabahu,
cyitwa imbaraga z'ubukene bwa karande.
na hiyo madhabahu inaitwa nguvu za umaskini ule wa laana kabisa.
So karande ni familiar spirit, ni ikintu kiva ku miryango kigakurikirana imiryango. Generation.
Tunaposema hiyo nguvu inayotokana na laana iliyopo kwenye familia, ina maana ni vitu vinatoka ukoo hadi ukoo, generation kwa generation.
Yes. So uyu munsi turavuga ngo ni ukurandura imbuto yose ubukene bwa karande.
Leo hii tunasema ni kung'oa kila mbegu yote ya umaskini.
Urabizi, Bibiliya iravuga ngo icyo umuntu abiba nicyo azimbura.
Unajua Biblia inasema chochote mtu apandaye ndo avunacho.
Hari imbuto iba yaratewe na ba sokuru bacu mu buryo bwo mu mwuka.
Sasa kuna mbegu iliyopandwa na mababu zetu kiroho.
So iyo mbuto rero ikurikirana amagenerasiyo n'amagenerasiyo.
Sasa hiyo mbegu, na hiyo mbegu inafuata generation kwa generation, kizazi hadi kizazi.
Ni ibintu biba biriho mu buryo bw'umwuka.
Yaani ni vitu vinaishi katika ulimwengu wa kiroho.
Ugasanga umwuka w'ubukene ukurikirana imiryango,
Yaani unakuta sasa ule roho wa umaskini unafuatilia familia,
ariko ari imbuto yatewe mu bisekuru.
lakini unakuta ni mbegu ilipandwa kwenye ule ukoo wetu.
Uyu munsi turakubita hasi igihome cy'ubukene bwa karande.
Sasa hivi leo tunaenda kupiga chini ule ukuta wa umaskini wa laana.
Hari ibintu byaba byarabayeho bikiyubaka bigahinduka nk'igikuta.
Yaani kuna vitu kabisa unakuta vimejengeka vinakuwa kama ukuta.
Turahambira umwuka wose w'ubukene.
Sasa tunaenda kufunga kila roho ya umaskini.
Ikindi dukora cya kane,
Jambo lingine tukalolifanya,
gutatanya imbaraga zose z'abadayimoni zirwanya ubukire bwawe.
yani ni kutenganisha, ni kusambaratisha zile nguvu za kipepo zinazopingana na utajiri wako.
Hari imbaraga z'abadayimoni
Kuna nguvu za kipepo huwa zinapinga maendeleo yako.
ziba zirwanya iterambere ryawe, bigasa nk'aho ari ibintu birwanya ubukire bwawe.
Yaani ni kama ni kitu kinapinga utajiri wako.
Icya gatanu, turakuraho umugezi wose uteza ubukene no gutsindwa.
La tano, tunaenda kuondoa ile mito inayosababisha umaskini na kushindwa.
Usanga hasa nk'aho hariho umugezi
Yaani ni kama kuna mto unaoleta shida.
uteza ibibazo. Uribuka cya gihe cya Elisa, abantu bamubwiye ngo dore ukuntu umudugudu ari mwiza,
Unakumbuka kipindi ile cha Elisha, walimwambia cheki kijiji hiki kilivyo kizuri, lakini maji ya kijiji hiki yani anafanya vitu vinazaa mapoza.
ngo ariko amazi y'aha hantu atera kuramburura. So ni ukuvuga ngo umuntu ayanyweye atwite inda ivamo,
Ni kwamba mtu akinywa maji hayo akiwa ni mjamzito mimba inatoka, na mnyama akitumia maji hayo mimba inatoka, na ukimwagilia kwenye mazao, mazao yanakauka.
inka ifite inda ivamo, so uyashyize mu myaka irapfa. Hari ibintu biba bimeze nk'imigezi
Sasa kuna vitu vinafananishwa kama mito na vinaleta umaskini kwa maisha yetu, na huyo mto uchomwe na moto kwa jina la Yesu.
biteza ubukene mu buzima. Uwo mugezi utwikwe n'umuriro mu izina rya Yesu. Fatanya nanjye gusenga,
Sasa ambatana na mimi kuomba ukiwa unatamka, useme kwa jina la Yesu,
vuga uti mu izina rya Yesu ndarandura imbuto mbi yose ubukene bwa karande
ninang'oa kila mbegu ya umaskini iliyopandwa kwa familia yangu kwa jina la Yesu.
yatewe mu muryango wanjye mu izina rya Yesu. Zamura ijwi ryawe usenge mu izina rya Yesu.
Paza sauti yako uombe kwa jina la Yesu.
Imbuto mbi yose ubukene ya karande yatewe na ba sokuru bawe, yatewe n'ababyeyi bawe, yatewe n'ibisekuru byawe, ndayiranduye mu izina rya Yesu, ndayikuyeho mu izina rya Yesu.
Kila mbegu mbaya ya umaskini iliyopandwa na mababu zetu, iliyopandwa na wazazi, iliyopandwa kwenye generation, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
Iyo mbuto mbi yose ubukene bwa karande ndayiranduye, ndayikuyeho mu izina rya Yesu.
Ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu mbaya ya umaskini ninaing'oa, ninaiongoa kwa jina la Yesu.
Fatanya nanjye kwatura ijambo, uvuga uti mu izina rya Yesu ndakubita hasi igihome cyose cy'ubukene bwa karande
Omba pamoja na mimi, useme kwa jina la Yesu, ninapiga chini kila kuta ya umaskini kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Senga Hasi icyo gihome, kubita hasi icyo gikuta, gitegeke kigwe mu izina rya Yesu.
Omba, piga chini ukuta huo, piga chini ukuta huo, amuru ukuta huo uanguke kwa jina la Yesu.
Icyo gikuta cy'ubukene cyubatswe mu muryango kibuza abantu kubandanya, ndagikubise hasi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Huo ukuta wa umaskini uliojengwa kwenye familia yenu inayozuia watu wenye kuendelea, unakipiga chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fatanya nanjye gusenga isengesho, uvuga uti ndahambira umwuka wose w'ubukene,
Omba pamoja na mimi, useme ninafunga kila roho wa umaskini, kila roho wa umaskini uliopo katika familia yangu, uliopo katika maisha yangu, ninafunga, ninaufunga na ninautupa kwa jina la Yesu.
buri mwuka wose w'ubukene uri mu muryango wanjye, uri mu buzima bwanjye, ndawuhambiriye, ndawufunze, ndawujugunye mu izina rya Yesu. Buri mwuka wose mubi uteza ubukene, uteza ubushomeri, ndawuhambiriye, ndawukuye mu buzima bwanjye, ndawukuye mu mibereho yawe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Roho yote chafu inayoleta umaskini, inayoleta ujobless, ninaufunga, ninautoa kwa maisha yangu, ninautoa kwa maisha yangu ya kila siku kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Fata nanjye kwatura ijambo, uvuga uti ndatatanya imbaraga zose
Omba pamoja na mimi, useme ninatenganisha nguvu zote, nguvu za kipepo na kishetani zinazopinga utajiri wangu kwa jina la Yesu.
z'abadayimoni zose zirwanya ubukire bwanjye mu izina rya Yesu. Izo mbaraga ndazitatanya mu izina rya Yesu.
Hizo nguvu ninazitenganisha, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu.
Senga. Bibiliya iravuga ngo bazaca mu nzira imwe baguteye,
Omba. Biblia imesema watapitia katika njia na watakimbia wakipita kwa njia nyingine.
ariko bazaguhunga baciye mu nzira ndwi. Tatanya izo mbaraga mu izina rya Yesu.
Sambaratisha nguvu hizo kwa jina la Yesu.
Ndatatanya imbaraga zose z'abadayimoni zirwanya ubukire bwawe, ndazitataniriza imbere yawe, ndazirukana, zirahunga ubuzima bwawe, zirahunga imibereho yawe, zirahunga akazi kawe, zirahunga aho ukorera.
Ninasambaratisha nguvu zote za kipepo zinazopinga utajiri wangu, ninazisambaratisha mbele yangu, ninazifukuza. Zinakimbia maishani mwangu, zinakimbia maishani mwako, zinakimbia kwenye kazi yako, zinakimbia mahali unapotumikia.
Ndazitatanije uko zaje ziguteye,
Ninazisambaratisha namna zilivyokushambulia, zikiwa zimepitia njia moja na
ziciye mu nzira imwe, zitatane ziciye mu nzira ndwi, zisubiranemo.
zisambaratike zikipitia kwa njia nyingi.
Ndazitatanije mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ninazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fata nanjye gusenga iri sengesho, uvuga uti umugozi wose uteza ubukene, umugezi wose uteza ubukene no gutsindwa, utwikwe n'umuriro mu izina rya Yesu.
Omba pamoja na mimi, useme kamba yote inayosababisha umaskini, mto wote unaosababisha umaskini na kushindwa, uchomwe na moto kwa jina la Yesu.
Uwo mugezi wose watezaga ibibazo ndawutwikishije umuriro, ndawukamije mu izina rya Yesu, ndawukamije.
Huo mto uliokula sababisha shida, ninauchoma kwa moto, ninaukausha kwa jina la Yesu.
Uwo mugezi wo gutsindwa, uwo mugezi wo kunanirwa, ndawukamije mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ninaukausha huu mto wa kushindwa, huu mto wa kushindwa ninaukausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Uwo mwuka wose wa karande
Huyu roho wa laana unayoleta kushindwa na kufeli, ulioshika kizazi kwa kizazi, ninauondoa kwa jina la Yesu, na useme amina.
uteza ubukene no gutsindwa wari warafashe amajenerasiyo n'amajenerasiyo, ndawukuyeho mu izina rya Yesu. Sema amen, amen.
Amen.
Ibuka nimero ya telefone: guteranya 454 743 942 757.
Kumbuka namba ile ya simu +254 743 942 757.
Fatana nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Naho ku munsi wa gatatu.
Tutarudi kuonana Jumatano.
Shalom.
Shalom.